Mama, lengo kama tulivyokutambulisha awali kuwa sisi ni taasisi ya kutoka IPAMEA, lengo na madhumuni ya kuja ni kuwa tumeanzisha kampeni ya kuhakikisha kuwa kila binti wa Kitanzania ambaye yuko kwenye mazingira magumu anapata vifaa vitakavyomstiri akiwa kwenye siku zake. Tuna slogan yetu tunasema, hedhi salama na yenye heshima kwa kila binti ni haki kwa kila binti wa Kitanzania. Tumekuja hapa ingawa wengine wetu wameenda kwenye vituo vingine kwa lengo la kuleta vichache tulivyobarikiwa navyo, hasa hasa taulo za kike, sabuni na sabuni za kuoga, kwa sababu tunataka kumuondolea adha binti wa kike anapokuwa kwenye siku zake, aondokane na ile wasiwasi. Ama wengine inafika hatua mpaka yani shule inabidi wasimame wasiende mpaka siku zitakapokwisha. Kwa hivyo sisi tumechukua hilo jukumu kuwa tunaona aondokane na hii adha ama aondokane na huu ugumu, asome, yani yeye concentrate kwenye kusoma. Sisi tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kuwa anapata vifaa salama. Na ndio maana pale mara kwanza nikakuuliza una watoto wangapi ambao wanaingia kwenye siku zao, lakini nimepata figa ni kama 20 umeniambia ambao wanaingia kwenye siku zao. Bi maana kuwa kila mtoto inabidi kwa mwezi angalau apate pakti 2 za taulo za kike, apate pakti yake moja ambayo ina sachet ya sabuni 5 za kufulia. Kwa hivyo inshallah tutajitahidi kila mwezi utakuwa unatuona. Kama hutaniona mimi basi utaona wengine ambao kwenye taasisi watakuwa wanavileta.
Assalamu alaikum. Mimi nimefurahi sana kufikiwa na wageni wangu ambayo wanahamasisha mambo ya hizi salama na mambo yote ambayo ya usafi, watoto wasio wanyonge. Mimi nasema hapa kwa jina la Bi Zainabu Bakari Maunga, ndio mama ambaye nalea watoto hawa kituo kinachoitwa Maunga Center Kinondoni Moscow. Tena nimefurahi na wengine pia wanaposikia napoongea mimi maneno haya, basi na wao wachukulie haya aliyofanya Bi Hadija na kikundi chake chote. Kikundi kinachohamasisha watoto wasio wachafu wawe wasafi, wakiwaletea nini taulo, mataulo ya kina mama. Kwa hiyo leo wamefika hapa, nia yao ni hiyo, na sio hiyo tu nia yao ya mara moja, nia yao mara zote wanahakikisha watoto kuwa na hizi salama. Wakienda shule basi wasiwe na wasiwasi tena, wakaona mimi labda tu nitafukuzwa hapa, watoto wataniona, awe kila anapoweka kitu chake basi iwe sawa sawa tu. Kwa hiyo hiyo ndio maana yake, mtoto asikose kusoma kwa ajili ya hizi iliyokuwa chafu, anataka ili salama. Mambo ya sasa hivi yalivyo ndo hayo, na nia yake anataka apite kwa kila mahali atapoweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu. Na nyinyi watu pia mumuunge mkono kwa neno kama hilo la hizi salama. Tafadhali, watoto wetu wanapata tabu, wanafukuzwa mashuleni, wanakosa kusoma kwa ajili ya hizi salama, hawana cha kujihifadhi. Wao wametunga kituo chao na kipo na wanahamasisha, na hapa wamefika. Nashukuru sana, nimeona. Na sio hayo walichokusudia, ni hayo na mengineyo watayafanya zaidi ya hayo. Kituo changu tokea nimekianza hiki, huu unafikia mwaka wa 13 ninacho kituo hiki. Watoto walikuwa watoto 6. Basi watoto 6 hawa walikuwa ndugu zangu watatu, wengine nimewapata hivi hivi. Lakini baada ya kusikia tu watu kuna kituo pale kwa Bi Maunga, ikabidi wao wakaanza kuleta leta watoto. Mimi nikawa nawauliza, watoto nyinyi mkoje? Wakasema watoto hawa watoto ambao waliofiwa na wazazi wao, ugonjwa ambaye uliokuwa mzito. Basi wakawa wameleta kufikia watoto 10. Mimi nikaanza kutafuta nani mbunge, akaja kufungua kituo hiki huo mwaka mpaka leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kituo kipo, hakina wasiwasi Kinondoni Moscow.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru sana dada zetu na mama zetu kwa kuja kutuletea pedi na kwa kutustiri. Tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu awajalie, aongezee kipato, awape uzima. Tunashukuru sana, asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaishukuru taasisi ya IPAMEA kwa kutuletea taulo za kike ambazo zitatustiri kwa mwezi huu. Hatutotega shule tena kwa matatizo hayo ambayo yalikuwa yanatutokea mwanzo. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajalie, aongezee kipato. Msiishie hapa, muendelee kutusaidia ili na sisi tupate moyo wa kwenda shule ili tutimize ndoto zetu. Tunashukuru sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sibila Ali, nasoma darasa la 7 shule ya msingi ya Nasifu. Tunashukuru sana taasisi ya IPAMEA Kwa kuja kutuletea taulo za kike, zitatusaidia na tunaahidi hatutoacha kwenda shule, tutaenda shule ili tutimize ndoto zetu. Asanteni.